Imeelezwa kuwa Urusi na Marekani zafanya mazungumzo ya pamoja kwa njia ya simu, ambapo wakuu wa ulinzi wa Urusi na Marekani walizungumza kwa njia ya simu siku ya Jumanne kujadili haja ya kudumisha mawasiliano licha ya mkwamo kati ya mataifa hayo mawili yenye uwezo wa nyuklia, ambapo waziri wa ulinzi wa kuitwa Lloyd Austin alifanya mazungumzo kwa mara ya kwanza kabisa na Andrei Belousov ambaye ni waziri wa ulinzi kutoka nchi ya Urusi. Lloyd Austin alisisitiza umuhimu wa kudumisha mistari ya mawasiliano wakati wa vita vinavyoendelea vya Urusi dhidi ya nchi ya Ukraini, ambapo pia msemaji wa Pentagon Pat Ryder alisema wakati wa simu hiyo ikiendelea kusikika juu ya mazungumzo hayo. Taarifa fupi kutoka Urusi ilisema kuwa Lloyd Austin na Andrei Belousov walibadilishana maoni kuhusu hali ya Ukraine, ambapo Andrei Belousov alimuonya mkuu wa Pentagoni kuhusu hatari za kuongezeka zaidi kwa suala la mwendelezo wa usafirishaji wa silaha za Amerika kwa majeshi ya nchi hiyo ya Ukraine. Mazungumzo hayo yalifanyika siku mbili baada ya wafanyakazi wanne wakiwemo watoto wawili kupoteza maisha katika shambulio la makombora la Ukraine eneo la Crimea huko nchini Urusi. Moscow ililaani shambulio hilo baya la Kiev ambalo pia ilipelekea majeruhi zaidi ya watu 150 na akisema kuwa Ukraine ilikuwa imetumia makombora ya masafa marefu ya Marekani na mchanganyiko wa nguzo, ambapo shutuma nyingi zilipelekwa kwa Marekani kwa kuisaidia Ukraine kuchukua malengo ya mashambulio hayo ya makombora. Ambapo pia msemaji wa Kremlin, ikulu ya Urusi, Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari ya kuwa wanaelewa kikamilifu ni nani aliye nyuma ya shambulio hilo. Marekani awali ilikuwa imeiagiza Ukraine itumie baadhi ya silaha za Magharibi kwa ajili ya kushambulia ndani sana mwa maeneo ya nchi ya Urusi, ambapo ilikuwa ni baada ya shambulio jipya la Moscow katika mkoa wa Kharkov huko nchini Ukraine. Hata hivyo, pia Urusi imedumisha ya kwamba hakuna kiasi chochote cha msaada wa kigeni kinachoweza kubadili matokeo ya mapambano hayo katika uwanja wa vita baina mwa nchi hiyo Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Nikiachana taarifa hiyo ya Urusi na Marekani kufanya mazungumzo ya pamoja kwa njia ya simu, taarifa nyingine ni kuhusu uteuzi mpya wa NATO ambapo waziri mkuu wa Uholanzi wa kuitwa Mark Rutte ameteuliwa rasmi Juni 26 kuwa katibu mkuu ajaye wa NATO, ambapo Mark Rutte atamrithi katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg ambaye wakati wa muhula wake wa miaka 10 unaelekea kumalizika mwezi Oktoba mwaka huu 2024. Mark Rutte aliandika kwenye jukwaa la kijamii la X, zamani Twitter, ya kuwa ni heshima kubwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa NATO. Mark Rutte aliushukuru sana uongozi wa nchi wanachama kumteua kuwa katibu wa shirika hilo la NATO. Dau la Mark Rutte katika nafasi hiyo lilikamilishwa baada ya rais wa Romania Klaus Iohannis kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho mapema mwezi Juni na kuungwa mkono kwa Mark Rutte. Romania ilikuwa ya mwisho mwa washirika 32 wa NATO kuunga mkono ugombea wa Mark Rutte baada ya Hungary na Slovakia kumuidhinisha Mark Rutte mnamo Juni 18 mwaka 2024. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema anamuidhinisha Mark Rutte baada ya waziri mkuu wa Uholanzi kuahidi kuwa ataiunga mkono Budapest katika kuchagua mipango ya NATO ili kuisaidia zaidi nchi ya Ukraine. Ambapo katika chapisho kwenye jukwaa la kijamii la X, zamani Twitter, Jens Stoltenberg aliandika ujumbe wa kumkaribisha kwa moyo mkunjufu kama mrithi wake na alimsifu waziri mkuu wa Uholanzi kama kiongozi mwenye nguvu na mjenzi wa makubaliano na alimtakia kila mafanikio wanapoendelea kuimarisha NATO. Jens Stoltenberg aliongeza, "Najua naondoka NATO kwa mikono mizuri," akijaribu kuonesha na kudhihirisha kwamba hana wasiwasi wowote hata baada ya kuachia kiti hicho. Pia anaamini Mark Rutte atafanya vizuri zaidi. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema anamfahamu vizuri sana Mark Rutte kama kiongozi mwenye kanuni na nguvu ambaye ameonyesha udumavu na maono yake katika nyakati nyingi katika miaka iliyokwisha kupita. Mkuu wa ofisi ya Rais Andriy Yermak amempongeza sana Mark Rutte kwa kuteuliwa katika wadhifa wake mpya, akisema ya kwamba uongozi wake na kujitolea kwake kwa misingi ya kidemokrasia Ni muhimu kwa mustakabali wao ulioshikiliwa. Mark Rutte pia alipokea pongezi kutoka kwa Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen, ambapo von der Leyen alisema ya kuwa uongozi na uzoefu wake utakuwa muhimu sana kwa muungano wakati huu wa changamoto. Asante sana kwa muda wako, asante sana kuifuatilia JMTV. Pia nakukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado huja subscribe, na asante sana kuiamini na kutembelea kila siku JMTV. Asante mno kwa muda wako, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi. Hii ni JMTV.